Ikiwa leo ni siku ya 28 mwezi huu wa 8 mwaka 2023, naomba nikaribishe tena kujumuisha wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Nipo na taarifa ambayo inasema kuwa taifa la Ufaransa, serikali yake yazuia wanafunzi kuvaa vazi la abaya shuleni. Wizara ya Elimu imetangaza kwa kanuni hiyo tarajiwa kutumika kuanzia mwaka mpya wa masomo unapoanza Septemba 4, 2023 katika shule zote za serikali. Waziri wa Elimu Gabriel Attal amesema unapoingia darasani hautakiwi kumwambia au kumtambua mwanafunzi kwa imani yake ya dini kwa kumwangalia. Nimeamua abaya hazitavaliwa tena shule. Aidha, Ufaransa imepiga marufuku alama kubwa za kidini katika shule na majengo ya serikali kwa maelezo kuwa zinakiuka sheria ya nchi. Na huko Afghanistan, Talibani yapinga marufuku wanawake kutembelea hifadhi ya kitaifa. Marufuku hayo ya uongozi ya Talibani imehusu hifadhi ya Bangladesh Amini katika jimbo la Bamiyan, ambapo kaimu waziri wa maadili ya Afghanistan Mohamed Khalid Hanafi amesema wanawake wamekuwa hawazingatii mavazi ya hijabu wanapokuwa ndani ya hifadhi hiyo. Amewataka viongozi wa dini na vyombo vya usalama kuwakataza wanawake kuingia hadi suluhu linapatikana juu ya utaratibu wa mavazi hayo. Bandi Amir amekuwa kivutio kikubwa cha watalii wa ndani na nje ilipopendelewa kutembelewa na familia mbalimbali za wazawa. Miezi ya hivi karibuni, Taliban ilipiga marufuku wanawake kwenda saluni za kike na pia iliwazuia kufanya mitihani ya kitaifa ya kuingia chuo kikuu. Na nipo na taarifa ambayo inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu ametangaza kumwondoa kazini Hanafi Hassani Msabaha wakati akifunga mafunzo ya uongozi kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala katika shule za uongozi Kibaha. Akieleza sababu zilizopelekea uamuzi huo, Rais Samia amesema mkuu huyo wa wilaya amekuwa akipokea hongo na kuhamasisha miradi inapotakiwa kwenda na kuipelekea sehemu isiyohitajika, kitendo kilichofanya wananchi kukerwa na kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema hawezi kustahimili kuona kadi za chama zinarudishwa wakati mkuu wa wilaya na mkurugenzi wapo wakipuulizwa. Wakuu wao walijibu kuwa eneo waliohamisha miradi lina wapinzani wengi zaidi. Na mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege afukuzwa kazi kwa umeme katika uwanja wa Jomo Kenyatta ndani ya taifa la Kenya. Katika kwa umeme kwa saa kadhaa sehemu mbalimbali ikiwemo uwanja huo ambapo hakukuwa na jenereta la akiba kumesababisha usumbufu mkubwa kwa abiria. Alex Gitari amefutwa kazi na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, ambapo pia ameomba radhi kwa changamoto zilizotokea licha ya kampuni iliyosimamia umeme kutueleza sababu ya hitilafu hiyo kutokea. Aidha, waziri wa uchukuzi amesema uwanja wa Jomo Kenyatta ulikabidhiwa majenereta mawili miaka kadhaa iliyopita na imebainika hajaunganishwa mpaka leo. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Zimbabwe ZEC imetangaza kwa kiongozi aliyeingia madarakani mara kwa 2017 kwa kumpindua Robert Mugabe ametetea kiti chake tena cha urais kwa asilimia 53 za kura zilizopigwa. Hapa anazungumzia Bwana Emmerson Mnangagwa ametangaza tena kushinda urais. ZEC imesema mpinzani mkuu wa Mnangagwa Nelson Chamisa ameongoza chama cha Citizen alipata kura asilimia 44 za urais. Hata hivyo, Chamisa amekataa matokeo hayo. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni muda mfupi tangu waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Ulaya EU kutangaza kuwa uchaguzi huo kuwa huru na haki, huku baadhi ya waangalizi wa uchaguzi huo walikamatwa. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Vile vile tunapatikana upande wa TikTok kama DW24 Swahili. Nikutakia siku njema,